Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Aha, e bwana, mimi nasema kwamba maneno kidogo mpira uwe mwingi, na hichi ndicho kitu kinachofanywa na Dar es Salaam Young Africans, wananchi hawa, na kuthibitishia hapa Zaro Media kwamba bwana mdogo huyu Skudu Makudubela tayari ni mali ya wananchi, winga machachari kutokea Marumo Gallants. Kama unakumbuka mechi ya mwisho Dar es Salaam Young Africans wanacheza na Marumo hapa Tanzania, winga ule wa upande wa kulia alikuwa anawafanya mabeki wa Yanga vile atakavyopeleka kushoto, rudisha kulia. Alikuwa anafanya kila anachotaka yeye. Hiyo ndio mali sasa wananchi wameipambania mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hii ni mali yao. Huyu winga sasa Skudu Makudubela ni mali ya wananchi official, miaka 2 kutokea Marumo Gallants. Sasa kabla hajafika Marumo, huyu bwana mdogo ana umri mbichi kabisa, mtoto kabisa, maziwa hajakauka, alikuwa anachezea klabu ya Orlando Pirates. Hivyo ni mchezaji mwenye uzoefu wa kutosha. Orlando Pirates ameweza kucheza klabu bingwa, lakini pia alipokuwa Marumo Gallants ameweza kucheza kombe la shirikisho. Ni winga machachari, ni bwana mdogo mwenye uwezo wa aina yake, mwenye spidi, mwenye uwezo wa kupunguza mabeki, mwenye kila aina ya dribbling style na uwezo wa kuwatoka mabeki katika kila engo. Ni bwana mdogo machachari zaidi hapa. Engineer Hersi Said, nadhani mimi tumpe kongole, tumpe pongezi kwa kuweza kupambania hii winga iweze kuja wananchi, kwa sababu ulikuwa ni mchuano mkali zaidi kati ya Raja Casablanca pamoja na Dar es Salaam Young Africans, lakini kupitia shawishi za Engineer Hersi huyu bwana mdogo amesaini kandarasi ya miaka 2 hapa Jangwani. Bwana, wakati nakupa habari za huyu bwana mdogo, basi macho yako yasiache kudurusu kuona uwezo wa bwana mdogo anavyoweza kupunguza mabeki, anavyoweza kufukuza upepo. Huyu bwana mdogo mimi namgarantii kwamba atafanya vyema hapa Tanzania, lakini pia atawapa Yanga kile kitu ambacho Yanga wanastahili. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda kuhusiana na huyu bwana mdogo, hata kabla hajatambulishwa bwana ashaanza kuvaa jezi za Yanga na rekodi video akicheza nyimbo za Kisauzi Afrika huku amevaa jezi za Yanga. Haya bwana, huyu jamaa ameanza kuipenda klabu hata kabla kutambulishwa rasmi. Lakini pia habari za chini ya kapeti ambazo niko nazo, inasadikika kuwa huyu jamaa ana urafiki mkubwa sana na Bernard Morrison, na Bernard Morrison ndio chanzo aliyemshawishi huyu bwana mdogo aje akipiga hapa Jangwani. Bwana, kama umekubali na uwezo wa Bernard Morrison kuweza kumshawishi huyu jamaa kwa namna moja ama nyingine, bonyeza like hapo chini. Lakini pia kama umeukubali huu usajili wa Dar es Salaam Young Africans, dondosha comment yako hapo chini, andika kwamba nimeukubali, lakini pia usisahau kubonyeza alama like. Bwana, mimi kwa leo sina la ziada. Bye bye mpaka siku nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.